Akizungumza na waandishi wa habari Februari 16, 2022 jijini Dodoma kuhusu maadhimisho ya wiki ya ubunifu na maadhimisho ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU, Profesa Mkenda amesema hiyo itasaidia kuongeza fursa kwa wabunifu kuendelea kujisajili.
Usajili wa ubunifu kwa ajili ya mashindano ulifikia mwisho tarehe 10 Februari 2022. Lakini kutokana na uhitaji, leo tunachukua fursa hii kutangaza rasmi kwamba tunaongeza muda wa kusajili wabunifu hadi tarehe 28 Februari 2022. Hadi kufikia jana tarehe 15 Februari 2022 tumesajili wabunifu zaidi ya 480 kwa ajili ya mashindano. Tunapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wabunifu nchini kuendelea kujisajili ili kushiriki MAKISATU 2022. Mwongozo na fomu za maombi ya kushiriki zinapatikana katika tovuti za wizara na taasisi zake. Usajili wa washiriki unafanyika kupitia tovuti ya MAKISATU ambayo ni makisatu.costech.or.tz. Milango ya VETA, wizara, NACTVET, DIT na COSTECH iko wazi kwa ajili ya kutoa ushauri na maelezo juu ya usajili.
Pia amesema wiki ya ubunifu inaandaliwa kwa kushirikiana na programu ya Funguo ya UNDP inatarajiwa kufanyika katika mikoa 17 nchini, ambapo amesema kitaifa wiki ya ubunifu 2022 itaadhimishwa tarehe 15 hadi 20 Mei 2022 jijini Dodoma, sambamba na kilele cha MAKISATU, ambapo mwaka huu wizara imetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza watakaotambuliwa kwenye MAKISATU 2022.
Ndugu wanahabari, mwaka huu 2021-2022 wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza shughuli za MAKISATU 2022. Narudia kutumia fursa hii kuwakaribisha wabunifu popote walipo hapa nchini washiriki katika maonyesho haya.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amesema vyuo mbalimbali nchini vimekuwa kiungo muhimu katika kulea na kuendeleza ubunifu.
Kwamba ukienda leo kwenye vyuo vyetu vingi sana kuna vitu vinaitwa au kuna vyombo tunaita Buna Hub ambao ndio vinalea sasa ule ubunifu. Na kwa vile mko hapa Dodoma, tunaweza tukaenda tu hapa kwenye chuo chetu cha VETA. Kuna mambo makubwa sana hapa yanafanyika kwenye bunifu hizi hizi ambazo zimepita kwenye mashindano haya. Lakini mwaka huu kama mnavyoona hapa karibu wabunifu 440 na kitu tayari tumeshaweza kuwapata. Ni matarajio na matamanio yetu kwamba mpaka kufika mwisho wa mashindano haya tutaweza kuingiza wabunifu wengine kwenye kundi hili la 200 na kuweza kuangalia kitu gani cha kufanya.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Mgalafoni.